Habari za asubuhi. Habari za asubuhi jamani. Napenda kuwakaribisha Baraza la Mitihani leo tarehe 29 Januari. Karibuni sana. Nashukuru kwa kujitokeza. Leo ni siku pamoja kwamba ni siku ya Jumapili, lakini nafikiri kasi yenu inakubalika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Leo Baraza la Mitihani lina jambo muhimu ambalo lingependa litusaidie kufikishia umma wa Tanzania, na atakaye fikisha ujumbe huo ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani ndugu Athumani Salumu Hamasi. Hivyo naomba sasa tuwe tayari kwa ajili ya kumsikiliza kaimu katibu mtendaji. Karibu sana.
Asante na kushukuru. Wajumbe wa management ambao mko ya baraza la mitihani ambao mmefika asubuhi hii, ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nikariri kuwakaribisha kwenye baraza lenu la mitihani la Tanzania. Ninayo taarifa ambayo kupitia kwenu tungependa iwafikie umma wa Tanzania. Katika mkutano wake maalum wa 150 uliofanyika tarehe 28 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na maarifa uliofanyika mwezi Novemba Desemba 2022. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha 4, jumla ya watahiniwa 566,636 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, wakiwemo wasichana 306,052 sawa na asilimia 54.01 na wavulana 260,584 sawa na asilimia 45.99 ya watahiniwa wote. Na kati ya watahiniwa hao 566,636 waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 534,753 na watahiniwa wa kujitegemea au watahiniwa wa faragha walikuwa 31,883. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, kati ya watahiniwa 534,753 wa shule waliosajiliwa, watahiniwa 522,217 sawa na asilimia 97.66 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 280,251 sawa na asilimia 97.4, hii ni ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 241,966 sawa na asilimia 97.96 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 12,536 sawa na asilimia 2.34 hawakufanya mtihani. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 31,883 waliosajiliwa, watahiniwa 28,560 sawa na asilimia 89.58 walifanya mtihani, na watahiniwa 3,323 sawa na asilimia 10.42 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali. Mtihani wa maarifa au mnaita QT, jumla ya watahiniwa 12,110 walisajiliwa kufanya mtihani wa maarifa, wakiwemo wasichana 8,004 sawa na asilimia 66.09 na wavulana 4,106 sawa na asilimia 33.91. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa maarifa, watahiniwa 9,557 walifanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 6,147 sawa na asilimia 76.80 na wavulana 3,410 sawa na asilimia 83.05. Watahiniwa 2,553 sawa na asilimia 21.08 hawakufanya mtihani huo. Na kati yao wasichana walikuwa 1,857 sawa na asilimia 23.20 na wavulana walikuwa 696 sawa na asilimia 16.95. Sasa nije upande wa matokeo.
Na nianze na mtihani wa kidato cha nne. Ufaulu wa watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne umepangwa kwenye makundi ya umahiri kama ambavyo mtaona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Na umahiri wa juu kabisa kama mnavyofahamu ni tunauonesha kwa rangi ya kijani daraja la kwanza iliyokolea ambayo tunasema ni bora. Umahiri unaofuata tunaonyesha kwa rangi ya kijani iliyofifia ambayo tunasema ni nzuri sana. Umahiri unaofuata tunasema ni nzuri ambayo tunaonyesha kwa rangi ya njano kwenye jedwali mtaona. Na umahiri unaofuata unaonyeshwa kwa rangi ya nyekundu iliyofifia ambayo tunasema ni inaridhisha. Na wa mwisho kabisa ni nyekundu ambayo tunasema ni fail, wamefeli. Wewe mtaona kwenye jedwali. Sasa ufaulu wa jumla kwa watahiniwa wa kidato cha nne. Jumla ya watahiniwa wa shule 456,975 kati ya 520,558 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 87.79 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na daraja la nne. Kati yao wasichana ni 243,285 sawa na asilimia 87.08 ya wasichana walio wenye matokeo, na wavulana ni 213,690 sawa na asilimia 88.60 ya wavulana wenye matokeo. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa 426,388 sawa na asilimia 87.30. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021. Ubora wa ufaulu. Ninapozungumzia ubora wa ufaulu ninamaanisha waliopata madaraja la kwanza, la pili na la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa waliopata ufaulu mzuri, yani madaraja ya kwanza hadi la tatu, ni 192,348 ambaye ni sawa na asilimia 36.95 ya watahiniwa wote wenye matokeo, wakiwemo wasichana 87,098 sawa na asilimia 31.18 na wavulana 105,250 sawa na asilimia 43.64. Mwaka 2021 watahiniwa waliopata ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa 173,422 sawa na asilimia 35.84. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.11 ikilinganishwa na mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa katika jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopewa. Ufaulu wa watahiniwa wa shule kimasomo katika makundi ya umahiri. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri ni kama ifuatavyo. Tukianza na masomo ya lugha, takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 watahiniwa wameshashtuka. Izime kabisa. Izime. Nilikuwa nimesamahani kwa interruption hiyo. Nilikuwa nimeanza na ufaulu wa masomo ya lugha. Nikasema takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja la kwanza au daraja A ambayo inaonyeshwa kwa utepe wa kijani, daraja la kwanza. Watahiniwa 71,745 sawa na asilimia 13.78 wamepata daraja B. Watahiniwa 294,164 sawa na asilimia 56.52 wamepata daraja C, na watahiniwa 113,131 sawa na asilimia 21.74 wamepata daraja D. Na watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la Kiswahili, yani utepe mwekundu daraja la kwanza, ni 23,019 sawa na asilimia 4.42. Kwa upande wa somo la English Language, jumla ya watahiniwa 13,747 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja A. Watahiniwa 20,990 sawa na asilimia 4.03 wamepata daraja B. Watahiniwa 115,297 sawa na asilimia 22.15 wamepata daraja C. Na watahiniwa 207,640 sawa na asilimia 39.89 au 89 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la English Language ni 162,804 sawa na asilimia 31.28. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi mtauona kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Mchanganuo huo umeonyeshwa pia kwenye chati ambayo na yenyewe mtaiona kwenye taarifa mtakayopewa. Kwa upande wa masomo ya sanaa, takwimu za somo la civics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 3982 sawa na asilimia 0.77 wamepata daraja A. Watahiniwa 18,506 sawa na asilimia 3.56 wamepata daraja la B. Watahiniwa 141,151 sawa na asilimia 27.12 wamepata daraja C. Watahiniwa 200,863 sawa na asilimia 38.60 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F ni 155,891 sawa na asilimia 29.96. Kwa upande wa somo la history, jumla ya watahiniwa 8473 sawa na asilimia 1.66 wamepata daraja A. Watahiniwa 21,781 sawa na asilimia 4.28 wamepata daraja la B. Watahiniwa 124,432 sawa na asilimia 24.43 wamepata daraja la C. Watahiniwa 161,187 sawa na asilimia 31.65 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 193,483 sawa na asilimia 37.99. Katika somo la geography, jumla ya watahiniwa 3236 sawa na asilimia 0.62 wamepata daraja la A. Watahiniwa 16,243 sawa na asilimia 3.13 wamepata daraja la B. Watahiniwa 148,398 sawa na asilimia 28.58 wamepata daraja la C. Na watahiniwa 175,337 sawa na asilimia 33.77 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 176,057 sawa na asilimia 33.90. Ndugu wanahabari, mchanganuo wa ufaulu wa masomo ya sanaa pia umeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu, lakini pia kwenye chati ambayo ipo pia kwenye taarifa ambayo mtapewa. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu za somo la physics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 530 sawa na asilimia 0.46 wamepata daraja A. Watahiniwa 3009 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja B. Watahiniwa 27,330 sawa na asilimia 23.94 wamepata daraja la C. Watahiniwa 47,140 sawa na asilimia 41.30 wamepata daraja la D. Na aidha watahiniwa waliopata daraja la F ni watahiniwa 36,137 sawa na asilimia 31.66.
Ninapozungumzia asilimia, ninamaanisha kwa idadi ya watahiniwa waliofanya somo husika. Katika somo la chemistry, jumla ya watahiniwa 10,816 sawa na asilimia 6.98 wamepata daraja la A. Watahiniwa 22,347 sawa na asilimia 14.42 wamepata daraja la B. Watahiniwa 72,565 sawa na asilimia 46.81 wamepata daraja la C. Watahiniwa 39,487 sawa na asilimia 25.47 wamepata daraja la D. Na watahiniwa waliopata daraja la F ni 9,792 sawa na asilimia 6.32. Takwimu za somo la biology zinaonyesha kuwa watahiniwa 21,518 sawa na asilimia 4.13 wamepata daraja A. Watahiniwa 34,077 sawa na asilimia 6.55 wamepata daraja B. Watahiniwa 134,555 sawa na asilimia 25.86 wamepata daraja la C. Watahiniwa 162,896 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F kwenye somo la biology ni 167,353 sawa na asilimia 32.16. Kwa upande wa somo la basic mathematics, jumla ya watahiniwa 11,245 sawa na asilimia 2.16 wamepata daraja la A. Watahiniwa 9,884 sawa na asilimia 1.92 wamepata daraja la B. Watahiniwa 34,783 sawa na asilimia 6.68 wamepata daraja la C. Watahiniwa 48,476 sawa na asilimia 9.32 wamepata daraja D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F katika somo la Basic Mathematics ni 415,844 sawa na asilimia 79.92. Wanahabari, mchanganuo zaidi umebainishwa pia kwenye jedwali pamoja na chati ambayo ipo kwenye taarifa yangu kama mtakavyo. Kwa upande wa masomo ya biashara, takwimu za somo la commerce zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 224 sawa na asilimia 1.77 wamepata daraja la A. Watahiniwa 896 sawa na asilimia 7.09 wamepata daraja la B. Watahiniwa 4,960 sawa na asilimia 39.26 wamepata daraja la C. Watahiniwa 4,521 sawa na asilimia 35.79 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F katika somo la commerce ni 2,032 sawa na asilimia 16.08. Na kwa upande wa somo la bookkeeping, watahiniwa 563 sawa na asilimia 4.67 wamepata daraja la A. Watahiniwa 1,047 sawa na asilimia 8.68 wamepata daraja la B. Watahiniwa 4,881 sawa na asilimia 40.47 wamepata daraja la C, na watahiniwa 3,993 sawa na asilimia 33.11 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F katika somo la bookkeeping ni 1,576 sawa na asilimia 13.07. Mchanganuo pia wa ufaulu wa masomo hayo umeonyeshwa katika chati, katika jedwali mtakaloliona kwenye taarifa yangu pamoja na chati iliyoambatanishwa pia ya taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa mtihani wa maarifa yani QT, takwimu za matokeo ya mtihani wa maarifa zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 4,059 sawa na asilimia 42.47 ya watahiniwa 9,557 waliofanya mtihani wa maarifa yani QT wamefaulu. Mwaka 2021 jumla ya watahiniwa 4,763 sawa na asilimia 57.23 walifaulu mtihani wa maarifa. Ndugu wanahabari, matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 286 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa au matatizo mbalimbali mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha Baraza la Mitihani cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 333, mmoja wa QT na 332 wa mtihani wa kidato cha 4 ambao wamebainika pasipo shaka kuwa wamefanya udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania pia limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa wanne wa kidato cha 4 2022 walioandika lugha ya matusi katika skripti zao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Ndugu wanahabari, shule na vituo vilivyofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Baraza la Mitihani Tanzania limezifungia shule au vituo vitatu vya mitihani vilivyodhibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 8 cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo: S2365 Andrew Faza Memorial ipo Kinondoni Manispaa Dar es Salaam. Kituo cha pili ni S0265 Cornelius pia kipo Kinondoni Manispaa jijini Dar es Salaam, na kituo kingine ni S587 na P 500, no, naomba nirudie, ni S5387 na P 5387 kinachojulikana kwa Mnemonic Academy ambayo kipo wilaya ya Mjini Magharibi Zanzibar. Ndugu wanahabari, naomba pia nitumie fursa hii kufikisha salamu na pongezi za baraza katika mkutano wake maalum wa 150. Baraza la Mitihani la Tanzania lilizipongeza pia kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri au manispaa, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahishaji wa mtihani wa kidato cha 4 2022 na mtihani wa maarifa kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya katika kutekeleza jukumu lao la uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Ndugu wanahabari, upatikanaji wa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na maarifa 2022 uliofanyika Novemba Desemba 2022 yanapatikana katika tovuti ambazo zimeonyeshwa kwenye taarifa ambayo mtapatiwa. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo nilitaka niwapatie asubuhi hii ili mkaiwafikishie umma wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante Kaimu Katibu Mtendaji kwa taarifa hiyo muhimu kwa umma ambao naamini ndugu zangu wanahabari wameipokea na watatusaidia kuifikisha kama ilivyo wajibu kwao. Kama ambavyo ametueleza hapa Kaimu Katibu Mtendaji, taarifa yenye takwimu zote alizozitaja inapatikana kwa afisa habari wetu pale. Kwa hiyo nafikiri mtapata nafasi ya kuipitia ili kuweza kutoa habari ambayo ni kamilifu. Kwa kipindi hiki, labda kabla hatujafunga, endapo kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi wowote au labda ana swali ambalo kaimu katibu mtendaji anaweza akalitolea ufafanuzi, na karibisha. Kwa yeyote ambaye ana swali au anahitaji ufafanuzi wowote, Kama yupo sawa, nitaomba utajitambulisha na chombo unachokihudumia na utauliza swali lako au ufafanuzi unaohitaji. Karibu, tunaanza pale.
Asante, naitwa Jacob Msenda, ni mwandishi wa elimu kutoka The Citizen. Mimi nipo kwenye upande wa udanganyifu. Kila mnapotoa matokeo unakuta kwamba kuna udanganyifu, vituo vinafungiwa, lakini pia kuna wakati mnatuambia kuna watu tayari wanachukuliwa hatua. Sasa hatima ya wale waliochukuliwa hatua hatuipati, umma hauipati, ili kuwa kielelezo kwa watu wengine ambao bado wanaendelea kufanya hivyo. Kwa nini wakati wa, kwa mfano kama mtu amepelekwa mahakamani, ameshtakiwa, amefungwa labda miaka 5, hamuoni kwamba ni vizuri umma ikajua kwamba mwalimu mkuu wa kituo fulani kilichofanya udanganyifu amefungwa miaka 5? Kuna mwalimu mwingine ambaye hawezi kurudia kwa sababu anaona kwamba kuna matokeo ya hatua ambazo serikali inachukua.
Nashukuru kwa swali. Karibu mama pale nyuma.
Naitwa Isabella Malisa, natokea Azam TV. Mimi swali langu ni kwa hao 300 ambao wamefutiwa matokeo, je, watapewa nafasi nyingine ya kufanya mitihani au ni mpaka watasubiri kipindi kingine au kurudia kidato?
Asante mama, nimekusikia. Karibu kaka.
Naitwa Christopher James, natokea Radio One. Labda mimi swali langu kwa Christopher James.
Naam, nani?
Labda mimi swali langu nilikuwa nataka nijue kuhusiana na tumezoea kuiona shule bora na mwanafunzi bora. Labda mwaka huu ilikoje? Sijasikia ukitangaza katika ripoti yako.
Asante, asanteni. Tumepokea na nitaomba nimkaribishe tena kaimu katibu mtendaji ili aweze kutoa ufafanuzi kwa haya machache ambayo.
Kwa nafasi pia ningependa kama kuna mtu ana hoja aulize ili tutoe ufafanuzi, kwa sababu tokeza baadaye watu wanaanza kuuliza na walikuwepo hapa kwenye ukumbi, ninakuwa nashangaa kwamba mbona anatumia muda vibaya. Jacob ameuliza udanganyifu, wakati mwingine vitini, anasema feedback wananchi hawaipati, ili pengine ingeleta wanaingia na vitu visivyoruhusiwa. Adhabu yao kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria ni kufutiwa matokeo, na wanafutiwa kwa sababu matokeo anayoyapata sio ajira, lakini pia na kwa sababu mmekuwa mkiandika pia. Kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama ya mpaka na hakimu Mizengo something like that. Sijaja nayo hapa, lakini kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama kule kwa wale ambao walibainika na udanganyifu katika mtihani wa PSLE, wale ambao wamefikishwa mahakamani na kesi inaendelea mpaka sasa. Hatujapata kama wamehukumiwa, lakini bado kesi inaendelea. Ninafahamu pia kuna kesi inaendelea kule Shinyanga ya wale waliohusika na udanganyifu katika mtihani huu wa kidato cha nne. Mwe mnazianika kwamba fulani amehukumiwa kwa sababu alijihusisha na wizi wa mtihani, au fulani ameshushwa cheo kwa sababu alihusika na wizi wa mitihani, kwa sababu nyinyi mko huko kwenye jamii na mko nao. Kwa hiyo nadhani hilo pia tusaidiane kwa utaratibu. Kujitegemea, kwa sababu ana sifa, alishafanya mtihani wa kidato cha 4, ana sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha 4. Kwa hiyo anaweza akajisajili kama private candidate, lakini hawezi kufanya kama mtihani wa shule kwa sababu nafasi ya mtihani wa shule ni mara moja. Nafikiri mmenielewa. Kwa Christopher wa Radio 1 anasema tulizoea kuona shule bora, watahiniwa bora, mtahiniwa anayeongoza na kusikia lugha ya wasichana wagaragaza wanaume. Tulizoea. Niseme tu tumezoea kwa muda mrefu na sasa tumeondokana na mazoea. Na naomba na nyinyi mkubali hivyo kwamba tuondokane na mazoea, kwa sababu kila jambo unalolifanya lazima ufanye reflection kama lina tija. Ukigundua jambo unalolifanya halina tija, huna sababu ya kuendelea nalo. Kwa mfano, hapa nilikuwa nasoma, tuna watahiniwa sasa wanaongezeka wanafikia milioni 1. Wakati mwingine tulikuwa tunatangaza kama wa primary 1,300,000. Hivi nikuulize, unapotangaza mtu mmoja ameongoza mmoja Katika watu 1,300,000 au shule moja ina tija gani? Unamtaja mmoja katika, na after all unamlinganisha na watu ambao pengine mazingira yao hayafanani. Sio kama unafanya fair. Nafikiri mnanielewa. Unamlinganisha huyo mtu kumtaja kwamba ameongoza katika kundi ambalo pamoja na kwamba wamefanya mtihani huo huo, lakini pengine hawakufanya katika yani hawakusoma katika mazingira yanayofanana. Alafu sasa unakuja unampa huyu sifa kwamba, kwa hiyo wakati mwingine pengine niseme tu kutangaza shule ya kwanza, inawezekana kama mheshimiwa mwandishi ulikuwa na shule na ulitegemea itangazwe, huenda tulikuwa tunakufanyia marketing. Huenda nasema pengine tulikuwa tunakufanyia marketing kwa kuitaja tu hiyo shule, lakini shule ziko nyingi sana. Tunazo shule zaidi ya 18,000 sasa za primary. Sasa unapotaja moja, sidhani kama ina tija. Kwa hiyo jambo ambalo halina tija hatuna sababu ya kuendelea nalo. Tuendelee na haya ambayo yana tija kama ambavyo mtayaona kwenye taarifa yangu mliyowapa. Ndio maana nikakwambia Kiswahili wamefauluje, wapi kuna tatizo utaona kwenye grafu, utaona kwenye takwimu nitakazokupa, na hizo ndio zitakufanya ufahamu tuko wapi katika ubora wa elimu au katika hali yetu ya kielimu. Nafikiri hiyo ndio inakufaa zaidi. Na umenoki, kwa hiyo naona umekubaliana na yangu. Sijui kama kuna mwingine. Tumpe nafasi tu.
Jamani, kuna mwingine yote ambaye angehitaji ufafanuzi? Nafikiri kwa ukimya huu ni kwamba wote wameridhika na
Kama hakuna mwingine, niwashukuru sana, karibuni sana kwenye baraza lenu wakati wote. Asanteni sana.